Shalom, shalom. Yesu Kristo ni tumaini la uzima wa milele. Tunaendelea na somo la vita kati ya nafsi, mwili na roho. Na mwanzoni nilikwambia kwamba mwanadamu ana nafsi, ana mwili, ana roho. Na nafsi ni kiungo cha katikati kinachotafsiri mambo ya rohoni katika mwili ili mwili uyatendee kazi, ama kinachotafsiri mambo ya mwilini rohoni ili roho iyatendee kazi. Na nafsi nilikwambia ina sifa ya kuzimia, na leo nataka nizungumze nawe kwamba nafsi pia ina sifa ya kuinama. Nafsi ya mtu inaweza kuinama. Zaburi ya 42 mstari wa 5 mpaka mstari wa 6, maandiko yanasema, nafsi yangu kwa nini kuinama na kufadhaika ndani yangu? Umtumaini Mungu, kwa maana nitakuja kumsifu aliye afya ya uso wangu na Mungu wangu. Nafsi yangu imeinama ndani yangu, kwa hiyo nitakukumbuka kutoka nchi ya Yordan na Mahermon na toka kilima cha Mizari. Rafiki yangu unayenisikiliza katika video hii, napenda kuzungumza na wewe kwa habari ya tabia nyingine ya nafsi, ya kwamba nafsi ya mtu inainama. Kuinama maana yake ni nini? Kitu ambacho kinainama ni kitu kilichozeeka. Mnyama yoyote akizeeka anainama mpaka na masikio yake anainama. Babu au bibi akizeeka sana anainama, anaanza kutembea na mkongojo. Mti ukizidiwa na mawimbi, mti ukizidiwa na dhoruba, unainama, unainama na unaweza ukaanguka kabisa kama hauna mizizi ya kutosha ya kuwezesha kuendelea kusimama wima. Lakini pia mashua ama chombo kinachosafiri kwenye maji kikizidiwa na mawimbi kinainama. Kwa hiyo kuinama ni tafsiri ya kulemewa ama kuzidiwa na ukinzani, kuzidiwa na vita, kuzidiwa na changamoto. Lakini ni tafsiri, kuinama ni kuzeeka. Asa nafsi ya mtu ambayo inahusika katika kuweka mipango, katika kutafsiri mambo, katika akili, katika ufahamu, katika uelewa, weledi, kila kitu. Nafsi hiyo ikizidiwa na majaribu, ikizidiwa na changamoto, ikizidiwa na mapito, ile nafsi inainama. Inainama tafsiri yake ni kwamba inapoteza uwezo, inazeeka. Maana yake mtu ambaye nafsi yake imeinama hana tumaini la maisha tena. Kwa hiyo anaishi tu kwa kujisukuma. Hata kama nje atakuwa amependeza, lakini utakuta ndani ameinama kwamba anasubiri tu siku ifike nifukuzwe kazi, siku ifike niache kazi, siku ifike tu ni ndoa ivunjike, siku ifike tu liwalo na liwe. Kwa sababu gani? Nafsi imeinama. Nafsi imeinama, sina tumaini la kuendelea na safari. Na sasa kinachoweza kumtengemeza mtu asimame imara kama mti ni mizizi, na mizizi hiyo inategemeana na kiwango cha kumjua Mungu. Usisahau kwenye Biblia inasema ya kwamba ukizimia siku ya taabu, nguvu zako ni chache. Kadhalika ukiinama kwa sababu ya mawimbi na kwa sababu ya upepo, ina maana una nguvu kidogo ya kuweza kukabiliana na nyakati unazopitia. Kwa hiyo kinachoweza kusaidia ni nguvu, na nguvu inategemeana na mizizi ulio nayo yenye uwezo wa kujikita chini uweze kusimama vizuri. Na mizizi hiyo ni mizizi ya imani, na imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia kuja kwa neno la Kristo. Warumi 10:10 maandiko yanasema, kwa moyo mtu huamini hata kuhesabiwa haki, na kwa kinywa mtu hukiri hata kupata wokovu. Kwa hiyo kama imani yako ni ndogo, kama una imani, maana yake mawimbi yanaweza kukuinamisha, dhoruba inaweza kukuinamisha, vita vya maneno vinaweza vikakuinamisha, hali ngumu ya kiuchumi inaweza kukuinamisha na ukakosa tumaini la kuendelea, ukaona kama mwisho wako umefika. Lakini kama una imani, Warumi 1 mstari wa 17 unasema, mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Imani ni nini? Imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana kwa macho. Waebrania 11 mstari wa kwanza. Kwa hiyo unahitaji kuwa na uhakika na kesho yako, hata kama leo hapajakaa vizuri. Hii yote inajengwa katika nafsi, kwa sababu huwezi kuamini zaidi ya unavyojua, na kumbukumbu zote, akili zote, maarifa yote yanahifadhiwa kwenye nafsi. Sasa nafsi ya mtu ile inama hata haipokei tena maarifa ya Mungu, haipokei tena hata ushauri, haipokei tena hata mawazo mapya. Pokea haya mawazo mapya kwa msaada wa Mungu, yakakuinua, yakakupeleka hatua. Kama nafsi imeinama, inaweza kuinuliwa tena. Inaweza kuinuliwa kwa maombi, inaweza kuinuliwa kwa mafundisho, inaweza kuinuliwa kwa shuhuda, inaweza kuinuliwa kwa ushauri. Tafuta maombi, jiconnect na sisi. Roho wa Mungu akamshe maombi ndani yako.
Lakini tafuta ushauri, usidharau ushauri. Tafuta ushauri, lakini ushauri kwa watu sahihi. Tafuta maarifa, jaribu kujifunza juu ya nyakati unazopitia. Inawezekana kuna kitu kidogo tu kimekuwekea usiku, utakijua, ukikijua kinaondoka na wewe unasonga mbele. Nafsi yako isiname, nafsi yako iendelee mbele. Kwa habari ya nafsi yako, kama unasikia kuinama ndani mwako, kama unasikia kuchoka, kama unasikia kuzira, tembo kwa dakika chache ungane na mimi katika maombi haya. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, hakuna neno gumu linalokushinda wewe. Hata yale ambayo kibinadamu hayawezekani, kwako umeyafanya kuwa mepesi. Ninasema na mtazamaji wangu na msikilizaji wangu anayeniangalia katika eneo lolote alilopo, ikiwa nafsi yake imeinamishwa na majaribu alionao kwenye ndoa, ikaamke kwa jina la Yesu. Ikiwa nafsi yake imeinamishwa na mapito aliyonayo ya madeni na hali ngumu ya kiuchumi, neema yako Bwana ikamtembelee, akainuke, aendelee mbele. Ikiwa nafsi yake imeinamishwa na magonjwa, naomba mkono wako wenye nguvu ukaguse mahali ambapo maradhi yamekaa, iwe ni kwenye mifupa, iwe ni kwenye tumbo, iwe ni kwenye ini, iwe ni kwenye macho, iwe ni kichwani, iwe ni kwenye mishipa ya damu, iwe ni kwenye moyo, iwe ni kwenye viuno, magonjwa yakatoweke ndani yake, apate kuinuka tena. Nafsi ya mtu iliyoinamishwa kwa sababu ya aina ya ajira aliyonayo, kiwango chake cha elimu ni kikubwa, lakini ina position alionayo kule kazini ni kama anakandamizwa. Akiwaangalia wanaomkandamiza hawaendani na viwango ambavyo Mungu amembariki. Naomba na yeye nafsi yake ikainame, asitake kuacha kazi, asitake kuzira, bali ainuke kwa msaada wako mpaka uone utukufu wako umeonekana kwake. Mungu, ninaomba kwa ajili ya mfanyabiashara ambaye moyo wako umeinama, maana biashara imemtia hasara miaka na miaka, nafsi yake ikainuke, aendelee na hiyo biashara ikaleta utukufu kwenye maisha yake. Roho zote ambazo zinaleta ugumu wa kuinamisha mioyo ya watu na kuinamisha nafsi za watu ziondoke kwa jina la Yesu. Walioinamishwa na waganga wa kienyeji, na piga hizo madhabahu zilizoshikilia nafsi zao na kuzinamisha. Walioinamishwa kwa kuibiwa nyota zao, na piga hizo madhabahu zilizoshikilia nyota, na pasua chupa zinazoshikilia nyota za watu, na pasua ngome za adui, nyota zao zikaachiliwe na nafsi za watu wako zikainuke katika jina la Yesu. Baba, wewe ni Mungu usiyeshawishiwa kwa wingi wa maneno. Wewe ni Mungu usiyeshawishiwa kwa utashi wa kujieleza, bali ni Mungu unayetenda mambo makubwa kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani mwetu. Naomba ukamtendee mambo makubwa huyu anayeniangalia na kunisikiliza kuliko ambavyo anaweza kufikiri, hata kama hana imani. Kwa imani yangu hii, e Bwana, akakutane na mkono wako na akawe na jambo la kushuhudia siku za usoni, katika jina la Yesu na kwa damu takatifu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kajitangaze ya kwamba wewe ni Mungu usiyefungwa na umbali, usiyefungwa na mazingira. Unapoamua kufanya jambo lako, unaweza kulifanya mpaka waliofanyiwa wakabaki midomo wazi. Na huyu anayeniangalia akatendewe jambo. Ikiwa kuna nguvu za giza ziko ndani yake, nazipiga hata kwa kuangalia tu hii video, hizo nguvu zikalipuke na zimwachie kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Jitangaze katika ukuu, katika uweza na katika mamlaka yako, e Bwana, kwa mkono wako wenye nguvu uliowatoa Israeli Misri, kwa mtoe na huyu ndugu yangu hapo mahali ambapo ameshikiliwa kwenye vifungo, kwa jina la Yesu, amen. Mungu akubariki sana. Ni mchungaji Hope Livingstone Tarimo. Hakikisha una subscribe kwenye YouTube yetu, hakikisha una tufollow kwenye page yetu ya Facebook, hakikisha una tufollow kwenye page yetu ya Instagram na TikTok. Jina ni Hope Livingstone, Reverend Hope Livingstone. Lakini kama unabarikiwa kwa namna yoyote na huduma hii, tafadhali kugusa huduma hii kwa namna moja ama nyingine isonge mbele na wafikie watu wengi zaidi. Kwa hiyo tafadhali unaweza kuwezesha huduma hii kwa kufanya mawasiliano na namba ambayo iko kwenye screen yako. Mungu akubariki, utabaki ulivyokuwa. Amen.
We touch, we break, make it seem like we feel the same. We love what we hate. We lie, but we know we can't water what doesn't grow. Give up, let it go.
Fell apart just in time. You say at least it was worth the try.